Sasa niko hapa, huko nilitoka. Huko nilitoka, sasa niko hapa natangaza. Huko kwa ujambazi nilitoka, sasa niko hapa natangaza. Mwaga shetani, mwaga shetani, mwaga shetani. Shetani. Jaza, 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 jaza Mungu wa amen. Jaza na Roho Mtakatifu, amen. Jaza na Mungu, amen. Huko nilitoka, kwa jinsi na nilitoka, natangaza injili ya Yesu. Haleluya. Kora, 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 kora. Mwema. E Bwana Yesu ni mwema. Kwa maisha yako ni mwema. Yerusalemu ni mwema. Piga Bwana Yesu makofi, piga Bwana Yesu makofi, piga makofi. Haleluya. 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 Sifuni Mungu, hale. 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 Piga Bwana Yesu makofi. Uzima tumepata, baraka umepata. Haleluya, tumsifu Mungu, haleluya. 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 Kora, kora, kora. Haya, Bwana Yesu asifiwe watoto, amen. Punga mkono wako hivi kama kuna uhai. Bwana Yesu asifiwe watoto, amen. Kifo kwako imeshindwa. Kisirani kwako imeshindwa. Laana kwako imeshindwa. Asante sana, asante sana. Haya, Jumapili iliyopita tulijifunza neno, si ni kweli? Tulisema anza vizuri, maliza. Anza vizuri, maliza. Sasa ilikuwa part 1, leo ni part 2 ya anza vizuri, maliza vizuri. Haya, nani anaweza kumbuka kitabu tulisoma Jumapili? Ainuke tu akuja hapa mbele. Kwa wazee, mwenye anakumbuka kitabu tulisoma Jumapili. Wamama, tulisoma kitabu gani Jumapili? Nataka mtu mmoja akuje mbele aseme.
Sio watoto wa mami, asiwe tena. Tulisema Mambo ya Nyakati ni 17.
Asante sana watoto wa mami. Amesema tulisoma Mambo ya Nyakati sura ya 17.
Mambo ya Nyakati wa Pili 17 na 21.
Mpigieni makofi watoto wa mami. Mkuwe mkishika Biblia watoto wa mami. Ni sawa watoto wa mami? Haya, leo watoto wa mami, wacha nione kuna msichana anaweza ombea kanisa, msichana mdogo, mtoto mdogo mwenye anajua kuombea kanisa. Naomba wasichana wale wa Sunday school wasimame wote wadogo. Naomba pia vijana wadogo wasimame. Vijana pia wadogo wa Sunday school, wenye kwa gitaa pia wakuje nje. Hawa wadogo wote. Haya, nipate msichana mmoja mdogo mwenye atakuja kuombea mkutano. Kwa vijana, nani ataombea mkutano? Kwa vijana, kuja, mwambie kuje. Mwambie kuje huyo. Watoto wengine wote wakae chini. Tumepata watoto watatu. Haya, tuamini, tunataka tuombewe le. Haya, sogeni hapa mbele. Kujeni mbele nyinyi wote. Nataka mmoja aombee mkutano na uombe pia wagonjwa. Sawa? Tunaanza na wasichana.
Funge macho na tuombe. Mungu Baba, twaja mbele zako tukiombea wazazi wetu. Tunaombea kanisa Yerusalemu ilinde Mungu Baba. Tunaombea wagonjwa wako hospitali. Tunaombea washiriki Mungu Baba. Tunaombea marafiki. Magonjwa kwa ishindwe. Na kwa ishindwe. Tunaomba tukiamini Mungu Baba utawabariki. Amina.
Tunaja mbele zako kutuombea wazazi wetu. Hiyo ugonjwa na ishindwe. Hii ugonjwa na tuzaa watoto ishindwe. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Wapigieni makofi watoto wangu.
Mungu Baba Israeli, Mungu tunakuja mbele zako. Wewe ndio kimbilio letu na ngao letu. Unatusaidia kila kitu. Saidia wale wagonjwa kwa hospitalini. Wasaidie Mungu Baba, nakuomba katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana asifiwe tena mami. Bwana asifiwe tena. Acha niimbe wimbo moja kabla niombe. Mapambano yangu na mwovu, tutasimama imara. Hata yaje mapingamizi, tutasimama imara. Nitapita kwa imani, nitasema na wokovu. Bwana Yesu ni Mwokozi, atanishindia hakika. Baba, katika jina la Yesu tuombee kanisa Yerusalemu. Walio kutafuta nyumba ya mami washindwe. Walio kutafuta divina masi washindwe. Mungu wa mami, pale mami akumlinde. Pale mami akumjenge. Wa Mungu wa mami, shetani anayetuandama ashindwe. Shetani anayeambia mtoto wetu Mzaira ashindwe. Shetani anayeandama hiyo neno anasoma. Mungu baba yangu, na mkemea katika jina la Yesu tunapata ushindwe. Wanaenda kwa Yerusalemu washindwe. Mungu baba yangu, nimeomba machache katika jina la Yesu Kristo, naomba tukiamini.
Nani amepita mtihani? Nani amepita mtihani? Haya, asante sana watoto. Hata huyo amepita mtihani, si ndio? Hata amepita mtihani. Ufunze mtoto kuomba. Hiyo ni kitu moja nilikuwa najaribu kukuonesha. Na kila Jumapili kabla tuhubiri ni watoto watakuwa wanaomba kwanza. Mtoto anaomba kwanza, ndio sasa tunafanya nini? Tunahubiri. Ni sawa watoto wa mami? Itakuwa ni wasichana, itakuwa ni vijana, nitakuwa nachagua tu mtoto yote. Haya, asante sana. Kuna watoto wa mami, alikuja na mtoto hapa, akuje mbele.
Aweze kuombewa. Na pia kuna mtoto mwingine kuombewa hapa, alitoa shukurani. Yule mama aimbanga kwaya, mtoto wake pia kuombewa. Akuje mbele pia na mtoto wake. Wote wawili wakuje na watoto wao mbele waweze kuombewa. Haraka wakuje na one. Wakuje na nini? Wakuje na nini? Ambia mwenzako sotoe tawe. Ambia shetani sotoe tawe. Mwambie vita tutapigana na tutashinda. Watoto wa mami wa Kikuyu, Bwana Yesu asifiwe. Wakikuyu mko watoto wa mami? Watoto wa mami wa Kikuyu wako kweli? Akuje kwa haraka kabla mami hajamswaga. Akuje kwa haraka. Ambia mwenzako chunga. Haya, kujeni kwa madhabahu, songeni kwa madhabahu na mama zenyu.
Umelete duniani ni wageni, na tuamini, tuombe. Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, kwani ulinipenda. Mungu wa mami, Mungu aliye hai, Mungu wa Yerusalemu, angalia umetuletea wageni. Mungu Baba, we mwenyewe ndio unajua haya yote ulipanga. Kama tunafanya kinyume, Mungu wa mami tusamehe. Kama tunafanya kinyume, Mungu wa mami utusamehe. Na Mungu wa mami utatuongoza kwa kila jambo. Hao wageni na waweka mkononi mwako, wenye kuwaleta pia mkononi mwako. Mungu wa mami wafikie, uweze kuwabariki kwa kila jambo. Shetani ashindwe, vifo vya ghafla vishindwe, madevils pariswa. Mungu wa mami utawaokoa, utawaokoa katika hii dunia. Unajua dunia kumekuwa na mambo mingi ya hapa na pale. Mungu wa mami waguze. Hata sisi wenye kuomba, Mungu wa mami tuguze. Guza mkutano wa Yerusalemu, uweze kututembelea Mungu wa mami, uweze kutuokoa na kutusamea dhambi zetu. Shetani ashindwe. Kwa kuangalia wageni vibaya, Mungu wa mami, we mwenyewe umwangamize. Shetani ashindwe. Naomba machache katika jina lako na jina la Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wetu. Amen.
Injili iende mbele. Injili iende mbele. Unajua Yesu penye alitumwa alitenda mema. Popote Yesu alienda alitenda mema. Popote Yesu alienda alitenda mema. Popote Yesu alienda alitenda mema. Hata hapa Yerusalemu atatenda mema. La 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 la. La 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 la. Chorus, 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 chorus. Popote Yesu alienda alitenda nini? Mema. Sasa jua hiyo Biblia tulisema utakuwa unainua Biblia juu, mwenyewe unajitabiria mwenyewe. Si ni sawa tuami? Unasema Biblia ikuondolee magonjwa, ikuponye, kama ni wachawi wanakuandama iwakatekate, kama ni magonjwa iondoke kwako. Maanake hiyo Biblia ndio neno la Mungu. Afungua kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, tuendeleze Injili ya Mungu, ya Mungu wa mami, ya Yesu Kristo kuanzia hapo. Mambo ya Nyakati wa Pili, tunaendelea tu na ile Injili. Tulikuwa tumefika 21, si ndio? Lakini sasa leo fungua 34, sura ya 34. Ukifika hapo mniambie mmefika. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 34. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 34. Mmefika hapo Tomi? Haya, asante sana.
Sasa niliwaambia wakati mmoja, kama umefika hapo sema amen. Kama umefika hapo sema amen. Haya, sasa wacha kuangalia Biblia sasa kwanza. Tuongee kidogo au tunene jambo moja. Niliwaambia wakati fulani nilifungua Biblia mara moja hivi. Wakati nilifungua Biblia, nilifungua hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili. Nikafungua hiyo 17, nikaisoma yote, nikawahubiria Jumapili. Baada ya hapo tukaendelea mpaka 21. Baada ya hapo hivyo, baada ya wiki mbili tena nikafungua tena kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Nikafungua hiyo 34. Na nikawaambia kitabu yenye nimefungua inaongelea kuhusu nani? Mami. Si niliwaambia hivyo? Inaongelea kuhusu nani? Mami. Mami kipawa chake kilimuingia akiwa na miaka ngapi?
8.
Hebu toa sauti. Mami aliingia kipawa ya miaka ngapi?
8.
Wenye waliokolewa na mami na miaka 8, hebu inueni mikono juu. Uliokolewa na mami ukiwa na miaka 8, inua mkono juu. Kwa wazee, nashukuru sana, nashukuru sana. Na watoto wenye walizaliwa, mami wenye walitabiri watoto wakazaliwa, wainue mikono juu. Watoto, asante sana. Vijana, asante sana, asante sana. Sasa watoto wa mami, hii injili ya leo nataka tu kuhubiri kuhusu miaka 8. Lakini inaendana na ile anza vizuri maliza vizuri. Tuliona wiki iliyopita tulijifunza neno kutoka kwa Yehoshafati na tukakuja hadi kwa Yehoramu. Tukaona Yehoshafati alifuata Mungu wa babaye ambaye ni Daudi. Lakini mwanaye Yehoshafati ambaye ni Yehoramu akazifuata njia ambazo zilikuwa za Ahabu. Ni kwa nini alifuata zile njia? Niliwaambia ni kwa sababu alikuwa ameoa katika Ahabu, nyumba ya nani? Ya Ahabu. Mke wake nani? Yezebeli. Si niliwaambia watoto wa mami? Na kuna mtoto wa mimi mmoja hata ninaona ameniangalia, aliniambia ni Biblia gani inasema Yezebeli alikuwa ni mchawi. Sasa wacha niifafanue kiundani. Ukisoma Wafalme wa Pili, kuna mtu mmoja anaweza fungua Wafalme wa Pili, mtoto mmoja afungue kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9. Taekwondo atafungua kama ni hiyo. Wafalme wa Pili sura ya 9. Mtoto mmoja, hata kama ni ya simu fungua tu. Onya Kizungu. Nani ako na ya Kiswahili? Wafalme wa Pili sura kuja wami sura ya 9 mstari wa 22. Nataka uelewe kweli Yezebeli alikuwa nani. Msiseme Mzairi aliekelea Yezebeli maneno. Unajua ameniangalia nikaona nisiposema ataona mimi ni muongo. Sura ya 9 mstari wa 22. 22. Soma.
Haya. Ikawa Yoramu alipomuona Yehu akasema, "Je, ni amini Yehu?" Akamjibu, "Amani gani madumu Yehu?" Akasema, "Je, ni amini Yehu?" Akamjibu, "Amani gani maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi."
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, wamebarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 22. Yezebeli, Biblia inasema alikuwa mchawi. Alikuwa nani? Mchawi. Alikuwa mzinzi, mtenda maovu, msherati. Si nimemjibu mtoto wa mami? Biblia imemjibu. Sasa unaona Yoramu anakuja anaoa katika nyumba ya Ahabu. Wakati anaoa kule binti ya Ahabu, ile roho inamuingia. Kumbuka pale Nabothi kulikuwa na shamba. Lakini Yezebeli akafanya nini? Akaua nani? Nabothi. Si nilikuwa nawaambia alimfinya. Nilisemaje? Alimfinya, si ndio? Sasa nafikiri mnaelewa. So roho ya Yezebeli Huwa inafanya kazi. Inafanya nini? Kazi. Roho ya uchawi inafanya kazi. Ukiona mwenzako anakuletea maneno, jua ni ile roho ya nani? Ya Yezebeli. Mtu akikuwekelea maneno au mtu akikuandama na maneno mingi sana, mwambie wewe, hiyo roho ya Yezebeli ipate kushindwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Juu hiyo roho bado inatawala. Roho bado ya Herode bado inafanya nini? Iko. Niliwauliza wakati mmoja, Herode kama angepata Yesu Kristo akiwa hivyo mdogo, je, angemwacha akiwa hai kweli? Alituma wajumbe kule. Nikawaambia hakutuma wajumbe eti kwenda kumbariki Yesu. Nia yake ilikuwa ni kumwangamiza nani? Yesu. Sasa hata pia katika haya maisha Mungu anafanya jambo. Mungu anaficha mtoto mdogo ndio ili maadui wasiweze kuona nyota yake. Na ndio manake unaona Herode wakati aliinuka, au roho za Yezebeli ambapo huwa zinainuka, mtoto wa huwa zinajaribu kuandama watu. Lakini Mungu ameficha historia yako. Mungu ameficha baraka zako. Manake anangoja roho ya Yezebeli ianguke chini ili aweze kukuinua katika baraka zako. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa leo wacha tusome kitabu. Tusome hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili sura 34. Paza sauti msome.
Bwana asifiwe. Kwa imani nitaweza kusoma. Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 31 huko Yerusalemu.
Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako juu. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Mwambieni do it well. Asante sana. Watoto wa mami, ukiona unalala, hiyo ni roho ya Yezebeli ndio inaingia. Haitaki usikilize injili. Utasikilizaje injili na Yezebeli ameinua kichwa? Unaona? Lazima usingizi ikuje ili Yezebeli, ili injili isikukatekate. So Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Biblia inasema Yosia alianza kutawala Yerusalemu akiwa na miaka mingapi? 8. Imesema Yerusalemu? Mami alianza kutawala Yerusalemu akiwa na miaka mingapi? Kipawa ilimuingia akiwa na miaka mingapi? Alikuokoa akiwa na miaka mingapi?
8.
Utasa ulienda akiwa na miaka mingapi?
8.
Pigia Mungu wa makofi mtoto wake. Yosia ametoka katika ukoo wa Daudi. Yosia akaanza kutawala Yerusalemu na Yuda na Israeli yote akiwa na miaka 8. Ambia mtu mtoto mdogo.
Mtoto mdogo.
Musa, Mungu akimficha, alikuwa mdogo, alikuwa mkubwa? Ambia mtu mtoto mdogo.
Mtoto mdogo.
Yesu Kristo akizaliwa, alizaliwa akiwa mkubwa, alikuwa mtoto mdogo? Ambia mwenzako mtoto mdogo.
Mtoto mdogo.
Mami kipawa iliingia akiwa mtoto mdogo. Alikuokoa akiwa mtoto mdogo. Hata mimi leo ninakuambia, hata kama wewe uko mdogo, Mungu wa mami anakuona. Wenye walidharau mami wakisema ni mtoto mdogo haezi wanena, waliangamia. Lakini sisi wenye tulitulia, tuko Yerusalemu, tumezaliwa Yerusalemu, wazazi wetu walitambuliwa na mami akiwa na miaka 8. Kama kipawa kimeingia, kama neema imeingia, alikuwa anatembea kwa uwepo wa Mungu wa mami. Hata wewe leo uijalishi kama mami hayuko, ukiwa na mtoto mdogo atakubariki. Kutawala kwa Yosia Yerusalemu si eti aliamka tu na kuanza kutawala. Inamaanisha ya kwamba kulikuwa na neema ambayo ilikuwa imetoka juu. Mtoto wa miaka 8. Naweza sema nani kuna mtoto wa miaka 8 nisimamishie? Mtoto wa miaka 8, kasichana au kijana.
Mzazi, unajua mtoto wako. Kuja, pigeni makofi watoto wa mimi. Ambia mwenzako 8 years. Simama hapa hivi. Simama hapa. Hao ni watoto wa miaka mingapi? Mami kipawa ilimuingia akiwa hivi. Hebu fanya uwe. Fanya uwe. Mtoto mdogo kama huyu akaanza kukunena. Hakutumia akili yake. Hakutumia nguvu zake. Alitumia nguvu za Daudi. Alitumia nguvu za Moses. Alitumia neema kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto kama huyu anaweza kuwa na ufahamu. Hata anaweza kuambia kitu, akikwambia ukae chini utakaa chini kweli? Hauwezi. Asante sana mtoto wangu. Mbarikiwe sana. Asante sana. Mtoto wa miaka 8 ulikuja Yerusalemu. Ulizunguka huko kote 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 kote. Kulikuwa na wahubiri. Si hata kukuwa na wahubiri. Si uliwaacha wote. Lakini ukaona mtoto wa miaka 8 ambaye ananena, ambaye anatoa uchawi kwenyu, ambaye anatoa uchafu wote kwenyu, ambaye anasafisha kwenyu, ndio ukakuja Yerusalemu. Jina la Yesu lipewe sifa. Endelea msomi. Alifanya nini Yosia?
Mstari wa pili. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaziendea njia za Daudi babaye.
Bwana Yesu asifiwe. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Ndio maana yake nikakwambia anza vizuri, maliza vizuri. Mami alianza vizuri, amemaliza aje? Vizuri. Biblia inasema manabii huwa hawakufi. Neno la Mungu linasema manabii wafanyi nini? Hawakufi. Inasema manabii huwa wanalala. Ni kumaanisha their spirit, spirit yao, roho yao bado inafanya kazi. Ninaamini roho ya mami bado inafanya kazi duniani. Ninaamini kuna nguvu ambazo zinafanya kazi. Ninaamini kuna hiyo ponyaji ilikuwa ndani ya mami bado inafanya kazi kwa maisha yako. Elisha, Biblia inasema alilala. Na Elisha alilala akiwa katika ile wakati alikuwa mgonjwa. Mnakumbuka nikuhubiria hapa kuhusu neema. Elisha akarusha mshale wa kwanza, mnakumbuka? Akarusha mshale wa pili, akarusha mshale wa tatu, yule mfalme akafika mshale wa tatu akaacha kurusha. Mnakumbuka? Nilikuwa inampasa arushe mishale mingapi? 6 au 5 ili wana wa Israeli waweze kushinda. Elisha alipolala, pale Elisha alikuwa amelala, bado neema iliyokuwa ndani yake ilikuwa inafanya kazi. Hata leo ninakuambia hivi, nabii ambaye alikuwa mami, aliyekuwa anajulikana dunia yote, akiwa na miaka 8, bado neema yake inafanya kazi. Watu wanakuja hapa na bado wanapona. Shetani anafanya nini? Anaaibika. Na tutazidi kukuja kwa ile neema yenye mami aliacha hapa, bado inazidi kufanya kazi kwa maisha yako.
Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaziendea njia za Daudi babaye, asigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Kwa kuwa katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake, naye angali mchanga, alianza kumtafuta Mungu wa Daudi babaye. Hata katika mwaka wa 12 akaanza kusafisha Yuda na Yerusalemu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa akiwa na miaka 12 alianza kufanya nini? Kusafisha Yuda na Yerusalemu. Watoto wa mami, Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mami wa Kikuyu, Bwana Yesu asifiwe. Mami aliingia kwa Wakikuyu akaanza kusafisha. Ni ukweli au si ukweli? Kuna watu walikuwa wachafu kwa Wakikuyu. Ni ukweli au si ukweli? Akiwa na miaka 12 sasa, Biblia inasema Yosia akaingia kwenye Yuda na Yerusalemu akaanza kusafisha. Mami aliingia kwa Wajaluo akiwa na miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Wajaluo, mlisafishwa au mkusafishwa? Uchawi ilienda au ikuenda? Magonjwa ilienda au ikuenda?
Ilienda.
Watu wa Kikuyu, wizi ilienda au ikuenda?
Magonjwa ilienda au ikuenda?
Ilienda.
Waturkana, mami aliingia kwenye kuwasafisha au kuwasafisha?
Tusafisha.
Ni mimi ndio nasema. Biblia inasema Yosia akiwa na miaka 12 alianza kusafisha Yuda na Jerusalemu. Yaani inamaanisha kule kwenyu penye umetoka, unaweza kuwa umetoka Keroka, unaweza kuwa umetoka Nyamira, unaweza kuwa umetoka kwa Wakisii, unaweza kuwa umetoka Maragoli, unaweza kuwa umetoka Taita Taveta. Injili ya mami iliingia kwenyu ikakusafisha kutoka kwa damu ya ukoo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kuna watu wako hapa, kama sio injili ya mami wangezidi kuwa wezi. Wa mami, mtoto wa mami Mkamba, si ni ukweli ungezidi kuwa mwizi kama si maombi ya mami? Kuja hapa. Si ulikuwa umekuja kuangamiza.
Bwana Yesu asifiwe, watoto wa mami.
Amen.
Kama si kwa ajili ya mami singekuwa hai na bado ningeendelea kuwa na wizi na ningeishia kule, ningekuwa nimekufa. Kwa hivyo maombi ya mami imetutoa mbali na tuendelee na kuyaamini.
Amen.
Asante sana. Umesikia maombi ya mami? Kama ingekuwa kwake, ingemfanyia kazi, angezidi kurudi kule nyuma. Lakini imetufanyia kazi. Na ndio maana Yosia anasema alifuata injili ya babaye. Mami alifuata injili ya Yesu Kristo. Ndio maana kila wakati alikuwa anatuambia nitatembea kwa nyayo za Yesu Kristo.
Amen. Hata katika mwaka wa 12 akaanza kusafisha Yuda na Yerusalemu kwa kuondoa mahali pa juu na kwa kuondoa mashera na sanamu za kuchora nazo za kusubu. Wakazibomoa madhabahu za Mabaali machoni pake.
Bwana Yesu asifiwe. Alianza kusafisha Yerusalemu. Alianza kusafisha kwenyu. Mungu alimleta mami, akamjazia neema, akamjazia kipawa. Angalia mtoto wa mami. Kuna watu hapa walikuwa wanaumia kwa sababu ya damu ya ukoo. Kuna watu hapa wazazi wao walikuwa wamefuga mpaka manyoka. Ni kweli wa mama au si kweli? Kuna wengine niliwaambia hapa hivi juzi, damu ya ukoo bado inazidi kusumbua watu. Kwa sababu gani nilikuwa nakuambia? Nilikuambia nyanya yako alikuwa na mzee, wakaachana na yeye, akazaa msichana. Huyo msichana akapata watoto. Huyu bwana akaachana bwana yake. Yule mtoto wake msichana amepata tena mtoto, akaachana na bwana yake. Unapata katika familia kuanzia kwa nyanya kule chini hadi wewe saizi hakuna bwana. Hiyo ni damu ambayo bado inazidi kutembea. Lakini leo nilikuambia tunaanza vizuri tumalize vizuri.
Amen.
Sasa wakati Yosia alianza kutawala Yerusalemu na Yuda, kulikuwa na miungu zilikuwa zimeinuliwa. Miungu ya sanamu, miungu ya Ashera, miungu ya Baali ilikuwa imeinuliwa juu. Sanamu hizo ndio zenye watu walikuwa ndizo watu walikuwa wanaweza kuzipigia magoti. Yaani inasemekana ya kwamba au inamaanisha ya kwamba mtoto wa mami, madhabahu ya kwenyu ilikuwa imeinuliwa juu. Kabla ya mami kukuja, neema kuingia ndani yake na kipawa kuingia ndani yake, wewe ungekuwa umeangamia. Wewe ungekuwa umepotea. Wewe hiyo utasa ingetoka kwako. Lakini kwa sababu ni mtoto wa miaka 8, injili ikaingia ndani, kipawa ikaingia ndani, uliweza kukombolewa kwa sababu ya mtoto wa miaka 8.
Amen. Mstari wa 4. Wakazibomoa madhabahu za Mabaali machoni pake na sanamu za jua zilizoinuliwa juu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya nini? Wakazibomoa masanamu zote zenye ziko kwenyu, kama ni za mama yako, kama ni za nyanya yako, hata kama ziko saa hizi, lazima zibomolewe katika jina la Yesu. Hakuziacha. Yosia hakuziacha. Hakuacha injili ya shetani iendelee. Ndio mami manake akatumwa kwa maisha yako. Tunaona mami kama Yosia wa leo Yerusalemu. Alikuwa na miaka 8 akaanza kusafisha. Miungu ilikuwa imeinuliwa kwenyu, damu ya ukoo ilikuwa imekutawala. Kazi huwezi andikwa, ndoa huwezi kaa, biashara haiwezi inuka, wewe mwenyewe unadharauliwa.
Lakini wakati mami alikuja, alikwambia mtoto wa mami, ndoa utapata. Ulipata ndoa au kupata? Shamba ulipata au kupata? Ni neema au si neema? Ni kipawa au si kipawa? Alikunena au hakunena? Pigia Mungu wa makofi.
Akazikatakata na maashera
Akazifanya nini? Akazikatakata. Leo hii lazima tujikate, tukate mtoto na mama, ile kitovu pale kwa kitovu. Unajua kitovu? Tunajitenganisha na damu ya nini? Ya ukoo. Tujitenganishe na madhabahu za ukoo. Tujitenganishe na mambo mabaya. Tujitenganishe na vitina watoto wa mami. Tujitenganishe na usharati watoto wa mami. Tujitenganishe na kuchochea wengine. Hata kama upigi makofi inakuchoma. Jina la Yesu lipewe sifa. Manake kuna watu wanaenda kwenye kazi za watu wanaoharibia. Kuna mwingine ukiinuka anaanza kukuchochea. Tujitenganishe vile ambavyo mama na mtoto wanavyokatana pale kwenye kitovu, tujitenganishe hivyo.
Na sanamu za kuchonga nazo za kusubu akazivunja vunja, akazibonda kwa mavumbi, akayamimina juu ya makaburi ya hao waliozichinja dhabihu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akaziponda bonda zikawa mavumbi, akaenda akazimwaga katika yale makaburi ya wale makuhani. Yaani inamaanisha nini? Kuna mtu leo hii baba yake alikuwa ni mchawi, na hiyo uchawi bado inamfuata. Bwana Yesu asifiwe wazee. Kuna mtu baba yake alikuwa nini? Mchawi, au kuka yake alikuwa mchawi, na akawa ndio tayari ashahaga. Biblia inasema Yosia wakati alikuja alizibonda bonda zile miungu zote zikawa mavumbi, akaenda akazimwaga kwa makaburi zao, kisha akafanya nini? Akazichoma. Inamaanisha alizichoma mpaka zile mifupa. Yaani ni kumaanisha kile kizazi cha damu ya uchawi yote, kukosa kuolewa, utasa wote, kama ni kifo ya mapema kwa familia, yote ilichomwa wakati huo. Na ndio maana yake mami alikuondoa katika kifo cha mapema. Ndio maana yake mami alikuondoa kutopata kazi.
Mstari wa 5, akaiteketeza mifupa ya makuhani madhabahuni mwao, akasafisha Yuda na Yerusalemu, na katika miji ya Manase na Efraimu na Simeoni mpaka Naftali akafanya vile vile.
Bwana Yesu asifiwe. Akasafisha hizo miji zote. Anasema akasafisha, hebu sema,
Akasafisha Yuda na Yerusalemu, na katika miji ya Manase,
katika miji ya Manase. Sasa hapo kwa Manase, sasa eka kwenyu Keroka. Akasafisha Jerusalemi, akasafisha Yuda, akasafisha Keroka, akasafisha, sema kwenyu, kwenyu ni wapi?
Machakos,
Akasafisha wapi?
Mitaboni.
Akasafisha Machakos, akasafisha Luanda, akasafisha Nyahururu, akasafisha Malindi. Inamaanisha hiyo miungu yote ilisafishwa ikatoka kwako. Hakuna kitu ambacho kitakuja kuinuka juu ya maisha yako, mtoto wa mami.
Mstari wa 7, akazibomoa madhabahu, akaponda ponda maashera na sanamu kwa mavumbi, akazikatakata sanamu zote za juu katika nchi yote ya Israeli. Kisha akarejea Yerusalemu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mami alikuwa anafanya injili, siku kuna Wataita hapa. Wataita, Bwana Yesu asifiwe. Chap cha Bwana. Asante sana, asante sana. Kule hivyo. Akaenda kule Butere, akaokoa watu kule hivyo. Hata kwenyu mami alifika. Ile nyoka ya mama yako mami aliua. Ni kweli au si kweli? Kuna madhabahu zingine ziko hapa hivi za watu kupata kisirani. Mami aliziondoa zote, saa hizi upatani kisirani. Ni kweli au si kweli?
Baada ya hiyo yote alirejea wapi? Yerusalemu. Baada ya kurejea Yerusalemu, inamaanisha ya kwamba wakati alikuwa ameenda hivyo vyote kuzunguka akinena watu, alikuwa anatafuta watu wamfuate Mungu wa mami. Alikuwa anakuonyesha njia ya kumfuata Bwana. Na ndio maana leo unaitwa Jua Kali, Obetobi, Ometora, Nyarmware, Nyarpingu, Shindo Zishi. Haleluya. Mami wetu akianza kunena watu wengine wanasema Yesu wangu. Mami wetu wakati alikunena, wawivu alikuonea, eti mami ana kipawa lakini maanisha mtoto wa mami, toa sauti. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna kashetani ka kwenyu akako kanataka uolewe, akako kanataka ubarikiwe. Hata watu wakinunua magari, kuna wale mashetani wa kwao wanasemanga hiyo gari wacha tuone kile itamaliza mwaka. Lakini Mungu wa mimi anaenda kuleta magari kwako, shamba zinakuja, injili utahubiriwa, baraka zitakuja mpaka hadi watu washangae. Mami wetu wakati alikunena, wawivu walisema eti ana kipawa lakini Yesu wangu uniongoza. Haleluya. Twende mami wetu akianza kunena watu wengine wanasema eti ana mashine lakini haleluya. Mami wetu wakati alikunena, shetani alisikia wivu, wewe wa mami, haleluya. Yesu wangu, haleluya, haleluya. Hata wamama wakatae kusimama, wakatae. Hey, hey. Haleluya. Hey, haleluya, haleluya, kweli. Haleluya. Hey, haleluya, haleluya, mami. Kweli. Makono, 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 makono. Jago, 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 jago. Hata wachawi wakatae neno, wakatae. Hey. Hey. Hata waganga wakatae neno, Jerusalemu mpya, Roho ameshuka. Kazi ya Hello ameshuka. Hello ameshuka. Jaza, jaza. Hello ameshuka. Hello ameshuka. Kweli. Haleluya. Hello ameshuka. Hello ameshuka. Kazi ya Bwana Yesu. Kazi ya Bwana Yesu. Chorus, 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 chorus. Uendelee mami wetu. Uendelee kuponya watu. Magonjwa kwako Yesu toa, kifo kwako toa, kifo kwa vijana toa, makaburi Yesu toa, jirani toa. Mami ombea vijana, mami ombea vijana, mami ombea wamama, mami ombea wazee. Jaza, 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 jaza. Makono, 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 makono. Roho wa Yesu niko, Roho wa Yesu ameniponya, kifo imetoka kwa nyumba yako. Hey, Roho wa Yesu, hey, Roho wa Yesu, Roho wa Yesu, Roho wa Yesu, uponyaji wake. La, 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 la. La, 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 la.
Tukae chini kidogo, tukae chini kidogo.
Wazidi kuona? Waambie wewe uliokoka. Kwa maneno maneno tujitoe ndani. Tuendeleze injili ya mami. Tuendeleze nini? Unajua Yosia aliamua kufuata ule kuka yake ambaye alikuwa ni Daudi. Mungu wa Daudi. Unaona tukifuata Mungu wa mami, tukifuata Mungu wa mami, haki maneno yote tutaona watu wa mami. Hatutaona. Na ndio maana shetani hakutaka mami akunene, akutoe katika kuvunja vunja hizo maashera, hizo miungu ambazo zilikuwa zimewekwa kwako. Kuna mtu alikuja Nairobi kwa sababu ya mami. Kuna mtu hakuwa anajua Kawangware. Si ni ukweli watoto wa mami? Ulijua Kawangware juu ya nani? Ya mami. Ndio tukajua Kawangware. Na siku hizi inaitwa Kawangware 56 kwa nani? Kwa mami. Sasa Kawangware yote ni ya nani? Ya mami. Kenya ni ya nani? Ya mami. Dunia ni ya nani? Kwako ni kwa nani? Basi ubarikiwe sana mtoto wa mami. Eti Mami wetu akianza kunena watu, maadui wako na wivu, wanasema ana kipawa, lakini kweli, haleluya, kweli kweli. Yaani mami akatuambia tufuate Yesu, na Yesu anasema yeye ndiyo njia, ukweli na uzima. Alituelekeza mahali pazuri. Tutazidi kuita jina ya Mungu wa mpaka hadi siku Yesu atarudi. Mami wetu akianza kunena watu wengine wanasema eti ana majini, lakini kweli, haleluya, kweli. Chorus, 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 chorus. He moyo Yesu, he moyo kweli. Twende we moyo Yesu, we moyo kweli kweli. Makono, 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 makono. We monene Yesu, ni monene Yesu. Haleluya. Hey, we moyo Yesu, we moyo wa mame. Kweli. Chorus, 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 chorus. Wakikuyu, Wakikuyu, Waswahili, Wakikuyu kujeni mbele. Wakikuyu, Wakikuyu, Wakikuyu. Jaza, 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 jaza. Tukae chini, tukae chini kidogo. Zipaka watoto wanua Kikuyu wawili. Asante sana, asante sana. Tumejua Kikuyu sisi wote. Sisi wote ni Wakikuyu. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. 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 Twende Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Kweli. Eh. Eh, we modero, we modero, eh. Kweli. Makono, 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 chorus, chorus. Jaza, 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 jaza. Tukae chini tena, tukae chini. Asante sana. Kila mtu ajisikia ako nyumba? Ako nyumbani.
Kila si Kongoi Jehova. Ah, bado sijasikia. Unajua watoto wa Nyoro wanasemanga uvuki, uvuki, uvuki. Sasa hii nasikianga asi Kongoi Jehova. Kongoi Jehova. Kongoi Jehova. Kongoi Jehova. Makono, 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 makono. Kongoi Jehova. Kongoi Jehova. Hallelujah. Chorus, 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 chorus. Asante sana, tukae chini, tukae chini. Ashe enkai. Ashe enkai. Ashe, ashe enkai. Ashe enkai. Ashe enkai. Ashe enkai. Tumeongea Kimasai vizuri kweli? Ni hivyo watoto wa mami?
Ndio hivyo mami.
Ni ashe enkai.
Ashe Enkai, asante Mungu, asante Mungu.
Asante sana. Ashe enkai. Ashe enkai. Hey. Asante sana, asante sana. Tukae chini, tukae chini. Kuna Masai wengine wameongezeka hapa. Kaeni chini wa mami. Kuna Masai Alberto na huyo wa mami. Mtoto wa mami kuja. Kuja, kuja. Tumepata Masai wengine hapa. Kuja hapa. Aya. Ashe enkai. Ashe enkai. Ashe. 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 Ruka kama Masai, ruka kama Masai. Asante sana. Magonjwa kwa watoto wa Yesu toa. Kifo kwa Yesu toa. Kisirani kwa Yesu toa. Hivyo ndio magonjwa me. Hey. Shida osho mwikulu. Eh? Ati siwalizia kunyona nina? Watoto wa Kikuyu hawajaelewa. Mtoto wa mami mmoja akuja explain hiyo wimbo. Mwenye anajua ku explain hiyo wimbo akuje. Shida osho mwikulu. Nipate mtoto wa mami mmoja aelezee hiyo wimbo. Hakuna? Asante, elezea, elezea kwa Kiswahili. Bure kabisa.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Shidao shu mwikulu shiri na matsi malai, si ndio? Kuna mwingine huwa anaipenda hiyo wimbo, anasema mtoni wa mbingu. So shidao ni pale mahali unachota. Iwe ni mtoni inapita unachota pale, ama kuna kakitu kamechimbwa kadogo pale unachota, kama hii yetu hapa ya kanisa. Hapo ndio shidao sho mwikulu. Kiko na maji mazuri matamu. Watakaojalia wafikie, hawataona kiu ka.
Shidao sho mwikulu.
Kolo. Shitaosho mwikolo. Shitaosho mwikolo. Shitaosho mwikolo. Chorus, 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 chorus. Haya, muroji hapa hapa wikanire. Haya, shika mchawi, shika mchawi, uko tayari? Haya, muroji hapa hapa wijanire. Mchawi hapa hapa wikanire. Muroji hapa hapa wikanire. Muroji hapa hapa wikanire. Muroji hapa hapa wikanire. La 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 la. Chorus, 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 chorus. Asante sana, tukae chini tena, tukae chini. Asante sana, asante sana. Asante sana, acha tuendelee na Injili. Si baridi imeenda? Hata hivyo ndio venye kifo inaenda. Asante sana, tuendelee na Injili.
Mstari wa 8. Hata katika mwaka wa 18 wa kutawala kwake, alipokwisha kuisafisha nchi na nyumba, akamtuma Shafani mwana wa Azalia na Maaseya akida wa mji na Yoa mwana wa Yoahazi mwandishi wa tarehe, waitengeneze nyumba ya Bwana Mungu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Unasikia, baada ya Yosia kwenda kutembea kwa hizo miji zote, baada ya kueneza Injili, baada ya kuvunja vunja hiyo madhabahu yote, alirejea Yerusalemu. Baada ya kurejea Yerusalemu, kuna watu walipatiwa kibali cha kutengeneza kanisa ya Bwana. Leo mami ako pale juu mbinguni, ametuachia kibali cha kuendeleza nini? Yerusalemu. Wewe na mimi tuendeleze nini? Yerusalemu. Tufuate injili ya mami. Alisema tuenende katika nyao za Yesu Kristo. Tuliwachiwa uganga? Tuliachiwa vitina? Tuliachiwa tupige jirani? Tuliambiwa tufuate nini? Injili. Tufuate nini? Injili. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Leo mimi nawatia tu moyo. Hata kama kuna mtoto mdogo anaweza kuambia kitu, mtoto wa mami, uweze kusikiliza. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
So Yosia alisafisha kwote. Ni vile mami alikuja kwenyu akasafisha tu uchawi tuote, chuki yote. Mami akasema chuki, umalaya, kila kitu tutabike. Akasema tufanye, akasema tufanye aje? Chuki, fitina, uchawi, na akasema tumeze nini? Hey, nimemeza chuma. Hey, tumemeza chuma. Nimemeza chuma. Hey, wewe tumemeza chuma. Hey. Mama tumeze chuma. Hey, la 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 la. Chorus, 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 chorus. Uendelee mami wetu. Tulimeza injili, tukafanya nini? Tukapumzika. Kuna watu walikuwa majambazi hapa. Ukisikia mami akisema taekwondo, si ati taekwondo alikuwa ni jina tu taekwondo. Si ni kweli taekwondo? Ile wakati ungepatana na yeye angekufanyia taekwondo. Taekwondo kuja mbele tutawaambia. Taekwondo kuja mbele. Kuja mbele. Unajua lazima nielezee kiundani ndio mtu aweze kuelewa. Ile wakati si ulikuwa taekwondo mwenyewe?
Kabisa, mbaya sana.
Ukameza ndio injili ya mami.
Chuma. Ndio hiyo injili ya mami.
Hey, tumemeza chuma. Hey, tumemeza chuma. Chorus, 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 chorus. Bado, na bado, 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 bado. Asante sana. Kama umemeza chuma, tulia. Ambia mwenzako tulia. Ukishameza chuma unafanya nini? Unatulia. Mwambie tulia, tulia, tulia. Mtoto wa mami. Wewe tulia. Kweli. Eni haleluya. Wewe tulia. Kweli. Wewe mami tulia. Tulia kwa Yesu. Na tulisema tumeona nini? Tulisema tumeona nini? Kumbe mnasahau. Tumeona Mwokozi. Si ndio? Tulia kwa Yesu. Tumemeza chuma. Asante sana, tuendelee wami.
Tukuje mstari wa 31. Akasimama mfalme mahali pake, akafanya agano mbele za Bwana, kumfuata Bwana na kuzishika amri zake na shuhuda zake na sheria zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, kuyatenda maneno ya agano yaliyoandikwa kitabuni humo. Akawafanya wote walioonekana katika Yerusalemu na Benjamini walikubali, na wenyeji wa Yerusalemu wakafanya sawasawa na agano la Mungu, Mungu wa baba zao. Naye Yosia akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi zote zilizokuwa miliki ya wana wa Israeli, akawafanya wote walioonekana na katika Israeli kutumika na wamtumikie Bwana Mungu wao. Siku zake zote hawakuacha kumfuata Bwana Mungu wa baba zao. Na Bwana abariki maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeona Yosia alifuata Mungu wa Daudi. Yosia ametoka katika ukoo wa nani? Wa Daudi. Yoramu alienda katika njia mbaya. Ndio maanake unaweza oa mahali, ukioa mahali, ukiona hii tabia bwanako ako nayo na pia wewe bibi uko nayo, ni mmoja wenyu ameingia katika madhabahu ya wapi? Ya kina bibi au madhabahu ya kina bwana. Kuna wakati mmoja mami alikuwa anasema, alikuwa anasimamisha mshiriki anasema, huyu akianza kukula kaugali kake anatoanga shati na anafunga mlango na kafuli. Inamaanisha ni mchoyo. Inamaanisha ni nini? Ni mchoyo. Kusongesha kuni wapi? Nyuma. Ndio chakula isiive haraka. Sasa sisi tunaona moshi bado inafanya nini? Inatoka. Lakini kuni ziko wapi? Kuni inafaa isongeshwe ndani wa mami. Ndio chakula kiive kifanye nini? Tukule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii injili ya mami tunaongezea kuni na Roho Mtakatifu anatujaza na neema ili ya kuweza kupona. Jina la Yesu lipewe sifa. Asante sana mami. Na sisi wamama, ukiona mzee anakuja na hataki kuoga na amekuambukiza usioge, jua umefuata nani? Mchemshie maji ufanye nini? Umpatie. Aende wapi? Bafu. Simpigie Bwana Yesu makofi. Sasa lazima uangalie na usijipate mtoto wa mami Umeingia katika njia zile mbaya. Ukiona bibi yako anaanza kwenda njia mbaya, anza kumwambia sisi tulimeza chuma, damu ya ukoo tulitolewa huko. Sisi tunaitwa wamami. Hakuna Mkikuyu hapa, hakuna Mjaluo, hakuna Mteso wala Mluya. Sisi tunaitwa nani? Wamami. Sasa inamaanisha mtu asikuvute kwao, uanze kurudi nyuma. Kuna watu mama zao walikuwa na nyoka, uchawi ya kwao. Anaweza kuambia dadi wa kwangu, leo usiende kanisa, leo tuende njia hii. Usikubali. Maanake anakupeleka kule kwenye Yezebeli alikuwa anapeleka wengine. Usikubali. Fuata ile njia ya Mungu wa mami, na utaona kila kitu kiwa sawa. Mnajua ni kwa nini Abrahamu Mungu akamwambia ondoka katika mji huu uende katika ile nchi nitakayokuambia? Njia moja inatufundisha watoto wa mami kuondoka kwa damu ya ukoo. Unaweza jitenganisha kwa damu ya ukoo kwa kununua shamba. Unaona, kununua tu shamba, unakaa mbali, unakaa mbali na watu wa ukoo. Hapo utakuwa umeshajitenga na watu wa nini? Wa ukoo. Na hivyo ndivyo Abrahamu alifanya. Usikae tu pale nyumbani, kashamba ni kadogo, unasema tu shamba yangu. Ndugu yako anasema shamba yangu, wewe shamba yangu. Tumetolewa kwa damu ya ukoo. Ukikaa pale utakufia pale. Toka hapo, enda jenga fence kubwa huko, shamba nunua kubwa, na Mungu aambie kubarikia wapi? Huko. Na ndio maana yake unaonanga, mshaiona mtu kwenyu anakuja ushago, amenunua shamba kwenyu. Akifika tu hivi, kitu ya kwanza ana fence hiyo shamba na ukuta kubwa kabisa. Mnaonanga kitu kama hiyo? Ni kumaanisha nini? Hataki panguru ya hapo hivyo. Maanake omba omba chumvi, kuja unisaidie kwa chumvi, hebu nisaidie kwa kitu fulani, hataki. Ni kumaanisha anataka kukaa maisha yake peke yake. Hata wewe mtoto wa mami, chukua Mungu wa mami akuwe fence yako na ukae pamoja na Mungu wa mami. Umesikia mtoto wa mami? Usilie kila siku ndugu yangu ameninyang'anya shamba. Hapana. Jikaze tu mtoto wa mami. Juu wakati unajitoa katika mambo ya ukoo au kupigana na watu wa ukoo, wakati watakuja kwako watapata kambuzi kako pale, ng'ombe iko pale, mahindi iko pale. Vile walikuwa wanaongea wakisema hauna, watakuja huku wakipata uko nazo, watakula washibe na wenyewe waaibike. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Adui yako hata usimwombee aanguke. Mwenye kunyang'anya shamba usimwombee akufe. Wacha aone Mungu akikubariki na shamba ingine na umefence kama Yerusalemu hivi. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tusiangalie nyuma. Kujitenganisha na watu wa ukoo au damu ya ukoo. Number 1, nunua shamba ikiwezekana. Kaa mbali na nao. Wache kuange tu mrembe. Ikwange tu mrembe. Ikwange tu mrembe. Mami akatuimbia chorus nyingine. Inasema, watoto wa mami mrembe, injili ya Yesu mrembe, la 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 la, mrembe, la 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 la, mrembe. Mnakumbuka wimbo watoto wa mami? Watoto wa mami, tuende Yerusalemu, injili ya mami, Yerusalemu sote, la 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 la, la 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 la, watoto wa mami, la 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 la, injili ya mami, la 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 la. Mrembe inamaanisha amani. Amani. Amani kwa Kikuyu inaitwa, inasemekanaje? Wa? Dayo. Na Kijaluo? Iko? Kwei. Ikwei. Umesikia watoto wa mami? So watoto wa mami, tutafute amani. Kutafuta amani, hata watoto wako wenyewe wakileleka kule. Wakileleka kule itakuwa mzuri sana.
Unaweza pata mtu fulani, kuna minister fulani ako kwa serikali na kuna mbunge fulani ako kwa serikali, sitamtaja jina. Watoto wa mami wapa tu. Watoto wa mami walitoka kwao, walidharauliwa. Wakati walitoka kwao wakanunua mashamba, walisoma, wakaenda hadi university, na saizi ni wabunge. Yaani angalia, ni kujitenga na watu wa kwenyu. Maanake hawa watu wa kwenyu wako na ile roho tunasemaga embodoka. Hebu ambia kwa sema, ambia kwa mwenzako embodoka. Yaani roho mbaya. Ile roho mbaya. Yaani ile roho ukiona mtu akipita na sukari, wewe unakwazika. Nikiona jogoo amenunua ile gari, mimi nasikia uchungu. Hiyo ni roho ya Yezebeli, lazima itoke. Na jogoo ukiona mtu kama huyo unambeba. Mwenye yako anataka ununue gari, ukipatana na yeye, mbebe, mfanyie shopping vile mami alikuwa anafanya. Fanyie shopping, aingie na shopping kwake. Akikula akisema, huyu ni jogoo mwenye nilikuwa nadharau huyu kweli. Anakula lakini jogoo iko pale. Hivyo ndio wenye hawa wahubiri, poleni kusema, hawa wahubiri walikuwa wanadharau mami. Lakini wakati kifo imewapata huko nje, walikuwa wanakuja wapi? Unasikia, mami tusaidie, mabati, mami tumelemewa, mami tumelemewa. Lakini baada ya hapo anaenda kwa ile matanga akisema, oh, mimi ndio nimetoa, lakini ndani ya roho anajua ni Mungu wa mami ametoa. So sisi sote watoto wa mami tuenende katika njia zilizo nzuri. Tuanze vizuri, tumalize vizuri. Na utangaze nini? Msimamo. Mami akaimba ile wimbo akasema, tangaza, tangaza, tangaza. Tangaza msimamo, watu waelewe ya kwamba fanya nini? Umeokoka. Usirudi nyuma. Tangaza msimamo. Tangaza, tangaza. Tangaza, tangaza. La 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 la. Ulikuwa malaya wewe, hukutangaza neno. Sasa tangaza Yesu ya watu waelewe. Tangaza. Kweli. Tangaza. Makono, makono, makono. Ulikuwa jambazi, tangaza msimamo, watu waelewe ya kwamba umeokoka. Tangaza msimamo. Tangaza msimamo. Usiharibie mwenzako. Ni kutangaza tu nini? Msimamo. Jina la Yesu lipewe sifa. Watu wa Kisii, Bwana Yesu asifiwe. Sijawasahau. Waganda, Bwana Yesu asifiwe. Pia mami alisafisha kwa kuwa wote. Tuzidi kuendelea na injili. Anapenda injili ya mami iendelee, tusibaki nyuma, tuendeleze injili ya mami. Watoto wa mami. Hii ndio upanga yenye tumeachiwa. Mimi siwezi kunena, lakini Biblia inaweza kunena. Unajua hivyo kweli? Hebu fungua tu Biblia hivi saa hizi. Utapata maneno yako imeandikwa wapi? Hapo. Kama wewe ni mchawi itakwambia wewe mchawi. Usipowachana na uchawi nitakumaliza. Inasema kama wewe ni mgonjwa, inasema hapo. Katika Warumi inasema mambo na madeni. Inaongelea kuhusu nini? Madeni. Kama ulipangi deni ya mtu pia ni makosa. Kama ulipangi landlord pia ni makosa. Maanake landlord ametumia nguvu zake kujenga ile nyumba. Ukao ukijua hivyo, Warumi inasema hivyo. Na Biblia inasema tena tusameane. Inasema nini? Tusameane. Vile jua imewaka asubuhi, Ikienda kufika jioni, hata kama uko unaongelesha mwenzako kwa nyumba, mtoto wa mami, msamehe. Mfanye nini? Msamehe. Mlinifunza neno moja hapa ile wakati mwingine. Tulisameheana na dada yangu hapa. Si tulisameheana? Sasa hata pia nyinyi chukueni hiyo mfano ya kufanya nini? Ya kusamehe. Jina la Yesu lipewe sifa. Usiseme ati huyu ameniwekelea na mimi huyu na hivi. Mtoto wa mami, kabla ifike jioni siku ya leo, watu wakuwe wamesameheana Yerusalemu. Kitu kingine ni kuwa Biblia inasema usiende kumtamkia ndugu yako mabaya, kuhukumu. Usiende kuhukumu mwenzako kwa mabaya. Watoto wa mami, ndio maanake tukakumbuka vile mami alisema waliokuwa wameenda watafanya nini? Watarudi. Ilikuwa nia moja nini? Ilikuwa inamaanisha nini? Msamaha. Ilikuwa inamaanisha nini? Msamaha. Juu bila msamaha, watoto wa mami, hata kama sisi ni wa Yerusalemu, tuko na damu ya mami na tukatae kusameana, mbinguni hatuoni. Mbinguni hatuoni. Lakini samea mwenzako, nami nikusamee, nikutamkie mema, nikuhubirie mema. Rekebisha mwenzako kwa upole. Niite unirekebishe kwa upole. Nimepotea. Na Biblia inasema mwenye haki ataanguka mara saba, lakini atafanya nini? Atainuka. Kumaanisha leo, tuseme leo nimesema mtoto wa mami Mkamba, wewe ni mjinga. Hiyo nimeanguka mara ya kwanza. Bado nikiendelea kumtusi au nikiendelea kumfanyia matendo mabaya hadi zifike 7, mtoto wa mami, ni kumaanisha nikiendelea neno la Bwana litanikujia niambie hapana, huyu mwenye natusi na anijibu, kwani nimemkosea nini? Pia kama uko na utu utajua ya kwamba ninamkosea. Utaenda kwa magoti umuombe msamaha, nikwambie mama mimi nisamehe, na utafanya nini?
Nitakusamehe mami.
Ndivyo watoto wa mami, tujifunze kusameheana. Mjerusalemi haifai ubebe Mjerusalemu mwenzako chuki. Mjerusalemi, nasema hii na mweke kwa maanani, hata our branches. Branch mami aliacha ikiwa moja. Yaani Jerusalemu tuliacha tukiwa moja. Hatujatenganishwa na our branches. Wale ni watoto wetu, nao pia ni wetu. Hao ni ndugu zetu au dada zetu. Tukienda kule watufundishe neno, tufuate watoto wa mami. Wakikuja huku na sisi tuwafundishe pia, nao wafanye nini? Wafuate. Tuheshimu kila mtu Jerusalemu. Na mimi alitufunza tuheshimu wa nje na pia tuheshimu wa ndani. So tuwe na upendo. Tuwe na nini? Na upendo. Na upendo ni jina moja ya Mungu. Asante sana watu wa mami. Kama wewe ni wa kusimama, simama. Kama wewe ni wa kuomba, kama umepiga magoti, omba. Tumemaliza mkutano. Asante sana watoto wa mami. Ewe Bwana wa neema, niumbie imani wa neema. Ewe Bwana wa neema, ewe Bwana ni Mungu wa utatu. Ewe Bwana, ewe Bwana, Mwema. Haleluya. Haleluya. Uje Roho wa Bwana, uje Roho wa Bwana. Uje Roho wa Bwana, uje Roho. Mfariji mwema. Twende kwa upendo, kwa upendo. Na huruma. Tupie imani. Anza kuomba mtoto wa mimi. Anza enda kwa toba mtoto wa mimi. Ingia kwa toba mtoto wa mimi. Kama umekwaza mwenzako ingia kwa toba. Ingia kwa toba mtoto wa mimi. Tumetenda mengi maovu. Tumesemea wengine uongo mtoto wa mimi. Ingia kwa toba mtoto wa mimi. Omba mtoto wa mimi. Omba msamaha mtoto wa mimi. Neno la Bwana linasema bila msamaha huwezi ingia mbinguni. Bila kusamehe mwenzako huwezi ingia. Hata uwe na pesa namna gani hautaingia. Hata uwe na kiburi namna gani hautaingia. Samea mwenzako. Hata Mungu atakusamea. Asante sana. Asante sana. Amesikia Injili. Tusameane watoto wa mami. Ni sawa watoto wa mami. Tuwape heshima. Tuwe na mipaka. Ndio maana yake Jumapili inayokuja nitahubiri kuhusu mipaka na nitahubiri kuhusu usimtegemee mtu mwanadamu. Sawa watoto wa mami. Mtoto wa mami, kuja kidogo uongee hapa. Kuja huyo wa Mombasa, kuja kidogo. Kuja mtoto wa mami. Kuja uambie kila mtu asameane hapa. Mami alitufunza kusameana. Njoo, njoo mtoto wa mami. Toa tu usia ya kuambia kila mtu tusamea.
Watoto wa mami, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyemleta mami kutuambia shida zetu zikienda mbali. Sisi wengine tulikuja Yerusalemu tukiwa wadogo sana, kule kiwanja mzee kule. Kama mimi hata mami wa kwangu wako hapa. Tulikuja hapa kama hatuzai, tulimaliza miaka 27 bila kuzaa. Mami wa kwangu wako hapa. Maanake unajua ninashukuru sana Mwenyezi Mungu, maanake huwa sikileti hapa mbele, huwa naitwa hapo, ndio nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Huyu ni mami wa kwangu. Hata tukiingia Yerusalemu hatukujua tunaingia Yerusalemu, lakini tulishtuka sisi wenyewe tumeingia Yerusalemu. Tulikuwa taza miaka 27. Hata Mzee Ira amehubiri hapa akasema ya kwamba maanake kuna kitu Mzee Ira amezungumza hapa, siwezi nikakumbuka vizuri sana, maanake mami angelikosa kuwepo na mimi nilikuwa nimemaliza miaka 27 kama ni tasa sitaka ino ningelikosa niko na miaka 60 kama sijazaa. Unaona bwana? Maanake mami anaponya sana. Maanake mami angelikosa kuwepo na mimi nilikuwa na tasa miaka 27. Kama saizi mami angelikuwa angelikosa kwa labda hayupo, sasa ningelikuwa na miaka 60 bila mwana. Maanake mami aliniambia kwamba kule nyumbani kuna mambo mengi sana ambayo ilitokea kitendeka nyumbani. Mambo ya msamaha tu. Maanake mzazi wangu na wazazi wengine walikosana. Walipokosana mmoja akazungumza kwangu mambo mabaya na mami wa kwangu. Kwa sababu huyu na huyu hawakusameheana. Angalia tu kutosameheana peke yake ilifanya mpaka tukamaliza miaka 27 pia kupata mwana. Ndio nikasema kwamba msamaha ni kitu ya maana sana. Mimi mwenyewe nimeshaona, yani nimeshashika mahali ambapo msamaha lazima uwepo. Maanake babangu alikuwa amekosana andi yake. Wakasema akakurubishana kidogo kama tuko wadogo sana. Akasema kwamba huyu mwanako ana akili nyingi sana. Maanake unajua nilikuwa namba 1 kwa shule. That is why hata mami alinipeleka Mombasa kufanya kazi. Hata mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, maanake mami aliniajia jina Mombasa. Msamaha ni kitu ya maana sana. Ilifanya nikamaliza miaka 27 bila kuzaa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya msamaha. Hata kuna wengine hapa mpati kazi, hampati labda kitu fulani katika nyumba yenu kwa sababu ya msamaha. Msamaha inafanya hata kazini ufutwe kazi. Labda hata watoto wenu wasiwe na akili ndani ya shule. Ilifanya mpaka mami akanisamehe, tukaenda nyumbani. Hata kuna siku moja tukiwa kiwanja mzee, wazazi wangu walikuja kule. Mpaka ikabidi babangu akasamehe shangazi yangu. Hata saa hizi mpaka mami akasomesha wanangu, watu wa university.
Hata wengine wanafanya kazi, kuna siku moja akitoka ng'ambo atakuja hapa nitamletea. Unaona? Kwa sababu ya msamaha, tusameheane ndugu zangu. Hata Mzaira amefanya vizuri sana, nimekuja hapa maana hata mwanangu Snyder ni kwa vile amepostiwa Tanzania, hayuko hapa karibu, alipata tena alizaa mami juzi. Lakini yeye mwenyewe Sasa msamaha ni kitu ya maana kubwa sana. Sasa ndugu zangu, tusameheane. Huyu ni mami wa kwangu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi niko na shukrani kubwa kusimama hapa siku ya leo. Mungu ameniongoza mpaka leo. Na nashukuru Mzaire vile ameleta hiyo mjadala, ametusaidia sana, amesaidia wengi. Na Mungu azidi kumpea nguvu ya kutufundisha. Asante.
Asante sana, asante sana. Umeona mtoto wa mami amesema yeye hawezi simama peke yake. Lazima aite mami wa kwa. Pia wewe tafuta mami wa kwa. Haya, asanteni sana. Ambia shetani shauri yako. Mwambie huna nafasi Yerusalemu. Aya, fanya hivi kidogo. Mimi nitalisifu jina la Baba Mungu wangu. Mimi nitalisifu jina la Baba Mungu wangu. Cheza kidogo, cheza na maringo kidogo. Cheza kidogo mtoto. Naona watu wenye wako na uhai, cheza kidogo tena. Utasa unaondoka, cheza mtoto. Mimi nitalisifu jina la Baba Mungu wangu. Magonjwa kwako inatoka, mimi nitamsifu Mungu. Jina la Yesu linaokoa. Jina la Yesu linabariki. Jina la Yesu linaokoa. Kora, kora, kora. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kora, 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 kora. Hata waniseme seme, mimi siwachi neno. Hata shetani akuje, mimi nitamkanyaga. Magonjwa kwako iondoke, mimi siwachi Mungu wa mami. Twende sisi wote hivi. Jina la Yesu linaokoa, linabariki. Jina la Yesu, jina la Yesu, kwa maisha yako, kwa nyumba yako, ni jina. Shangwe, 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 shangwe. E Bwana Yesu ni mwema, tumesameheana ni mwema, msamaha sisi tumepata, yeye ni mwema. Jazo, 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 jazo. Asante sana watu wa Mami. Tubarikiwe sisi wote. Tumeomba toba sisi wote. Umesikia vile mwenzako ameongea. Umesikia vile ule ndugu ameongea. Tuombeane msamaha, toba. Na tujifunze kuomba watoto wa Mami. Maombi ni mzuri. Mnaona maombi? Maombi ni mzuri. Unasikia mtoto wa mami? Wewe mtoto wa mami, hata shetani akikuja, juu ujue pia shetani anajua kuomba. Shetani anasambia Mungu asante, nimeangusha huyu jamaa chini. Asante sana. Huyu atukuja nimemweka chini. Mungu asante sana. Sasa jifunze kuomba pia mtoto wa mami. Hii Kusema tu asante, ambia Mungu wa mimi asante. Umenilinda, umenitembeza kutoka nizaliwe hadi saa hizi, ni neema yako, naitisha uwepo wako. Mtoto wa mami, jifunzeni kuomba. Baada ya hiyo, ombea sasa jamii yako. Maliza kuombea jamii yako, ni wana wengine ni ya kuombea kanisa. Jina la Yesu lipewe sifa. Tumepata toba, sasa tunaweza piga magoti tuombe na tufunge mkutano. Ewe Bwana wa neema, Mungu wa utatu, niumbie imani. Ewe Bwana wa neema, niumbie imani. Anza kuomba mtoto wa mami, ambia Mungu wa mami asante. Mwambie asante kwa uhai. Wengi wamekufa, wengine wako hospitalini, watoto wa mami wanatumia mipira kule kupumua. Mwambie asante kwa siku ya leo. Mwambie asante, hata amekupa macho ya kuona, amekupa masikio ya kusikia. Mwambie asante. Si eti wewe ni mzuri, neema yake inakutembeza. Mwambie asante. Ewe Bwana, ewe Bwana wa neema, Mungu wa utatu, niumbie imani. Anza kuomba mtoto wa mami, anza kuomba uwepo wake utembee pamoja na wewe. Musa akasema, siwezi enda peke yangu, naitisha uwepo wako, itisha uwepo wa Mungu wa mami. Hauwezi toka hapa bila uwepo wa Mungu wa mami. Watoto wako hawatatembea, kwa kazi hautaenda bila uwepo wake. Mwambie unaitisha uwepo wake, bila yeye hatutatoka hapa. Oh, shukisha uwepo wako Mungu Baba, bila uwepo wako hatutoki hapa. Hey, kwa upendo, upendo, na huruma, niumbie imani. Anza kuomba imani kwa maisha yako. Anza kuomba imani irudi kwako. Kuna watu imani yao imepotea, kuna watu hekima ambayo imepotea, kuna watu kuomba ni shida. Ambia Mungu akupe hekima ya kuomba. Ambia Mungu akupe hekima ya kuomba. Mwambie usikie sauti yake. Ambia Mungu nahitaji kusikia sauti yako, sauti kwa ndoa yangu, sauti kwa neno lako, sauti kwa watoto wangu. Nisikie sauti yako, nitembee kwa njia zako, nitembee kwa uwepo wako, niendelee pamoja na wewe. Oh Yesu. Kwa upendo na huruma, niumbie imani kwa upendo wako. Amina. Asante Mungu wa Mungu wa Shadraka, Mungu wa Yakobo. Baba, tunasema ni asante kwa siku ya leo. Tulianza na wewe, tunamaliza na wewe. Baba, penye tumekosea tunaomba msamaha. Tulikuwa tumekwazana, Mungu wa umerejesha msamaha. Tunasema sifa na utukufu yote kurudie. Shangwe wa Yerusalemu kurudie. Achilia baraka ndani mwao. Fungua mioyo zao. Fungua baraka zao. Unasema katika Zaburi unafungua milango zetu. Kuna wengine tuko tumekosa kusameheana, milango zetu zikafungana. Shetani tunakukemea kufunga milango zetu upate kushindwa. Shetani ondoke. Shetani toka. Shetani toka. Shetani toka. Asante Mungu kwa msamaha Yerusalemu. Sisi Washiriki, zidi kulinda wazee, zidi kulinda wamama, vijana kwa wasichana, zidi kuwalinda. Tunakemea kukosana, roho ya Yezebeli, tunakemea roho ya kutengana, tunakemea hizo roho, tunakemea hizo roho, tunakemea hizo roho, tunakemea hizo roho, roho ya kututenganisha, roho ya kutoa mke wako. Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa. Riswa, roho mbaya kuingia kwa nyumba za washiriki, kukosana na watoto, watoto kuwa kichwa ngumu. Hiyo roho Yesu toa, hiyo roho Yesu toa, kisirani kwa manyumba toa, kisirani kwa familia toa, shetani kwenda. Kuna mtoto mwenyewe amesema wamekosana na ndugu yake hapa, aongeleshani kwa miaka mingi. Mungu ameleta amani pale, leta warejeane pale. Umeleta amani Yerusalemu, misamaha imepatikana. Kwa kututenganisha go, kwa kutenganisha go, kwa kutuandama go. Shetani kwenda, shetani riswa. Magonjwa kwetu Yesu toa, magonjwa miguu toa, kansa toa, kansa toa, kansa toa, kansa toa, kansa toa, kisirani toa, shetani kwenda. Kemea magonjwa kwa nyumba yako mtoto wa mami. Kemea magonjwa kwa nyumba yako mtoto wa mami. Kemea kwa watoto wako mtoto wa mami. Kemea damu ya ukoo. Kemea katika jina la Yesu. Yesu ondoa! Yesu ondoa! Yesu ondoa! Shetani kwenda. Asante Mungu wa wami. Tulinde Mungu wa wami. Kuna watu wa wami hawajaweza kufika leo mkutanoni. Walinde penye wako. Linda mabranch. Ututakase Mungu wa wami. Yale siombo tuombee. Linda David and Moses. Wafunike kwa nyumba zao. Utulinde maana ni Mungu mkuu. Alfa na Omega. Simba wa Yuda. Guruma kwa nyumba zetu. Uliangusha ukuta wa Yeriko. Hii ukuta iko mbele yetu. Ukuta wa madeni uko mbele yetu. Hii ukuta wa kutengana iko mbele yetu. Hii ukuta Yesu ondoa. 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 Madeni ondoa. Madeni ondoa. Israeli go. Shetani kwenda. Hauna nafasi kwa maisha yetu. Mungu wangu tulinde. Tunakupenda. Tunaomba machache tukiamini katika jina lake Yesu.
Wa Nazareti, nakurudishia shukurani Baba. Tulianza na wewe, tumemaliza na wewe. Kifo kwetu toa, kwetu toa, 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 toa. Iende. Magonjwa kwa nyumba zetu, magonjwa kwa watoto wetu. Tuondolee Yesu. Ututunze miguu yetu tukitoka na tukirudi. Utubariki, tupake mafuta. Mimi sitaondoa. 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 Ishindwe. Tukitoka uwe na sisi. Tulikuja na wewe. Tena tutoke na wewe. Adui zetu toa. Wachawi wa kuturoga toa. Majini Yesu choma. Vichwa vya majini kongamia. Adui zetu kanyaka. Ishindwe. Kuaibika toa. Utulinde Baba, naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mnazareti.